Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidun alkiram, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ popote pale ambapo unatufuatilia. Ikiwa leo ni mwezi mosi Muharram mwaka 1445 Hijria, ikisadifiana vyema kabisa na tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2023 Miladia. Zanzibar inaingia tena katika kitabu cha historia kwa kuwa nchi ya kwanza Afrika na baadhi ya nchi za magharibi duniani kote kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Lakini si tu kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu, bali leo Zanzibar ni siku ya mapumziko kitaifa. Na hiyo ni baada ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kukubali ombi la ofisi ya Mufti la kuadhimisha siku hii ya mwaka mpya wa Kiislamu kuwa siku ya mapumziko na kutangazwa rasmi kuwa siku hii sasa itaanza kutambulika rasmi kama siku ya mapumziko Zanzibar kitaifa. Kwa umuhimu wa hili, Riyadh TV Online ZNZ tumefika katika maeneo tofauti kuzungumza na Wazanzibari na Waislamu kwa ujumla, wamelipokeaje hili kwa upande wao? Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Langu jina naitwa Ridhwan Sharif.
Kwa majina anaitwa Mudrik Ramadhan Salim. Tuko hapa Kisonge kwa ajili ya shamra shamra za kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu.
Mama Zanzibar kuwa nchi ya kwanza kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu, nyinyi kama Wazanzibari mumepokeaje?
Wallahi ni fahari kubwa sana, kwa sababu tukiangalia Zanzibar, tukisoma historia ya Zanzibar kwamba ni nchi ambayo inaongoza katika masuala ya dini ya Kiislamu, hususan hata katika malezi ya Kiislamu, basi Zanzibar iko mbele sana. Kwa hiyo tumefurahi sana kuona jambo hili limepewa kipaumbele katika nchi yetu ya Zanzibar. Wallahi sisi hatuna cha kuwalipa viongozi wetu isipokuwa ni kuombea dua tu, Allah wazidishie katika msimamo huu wa kuona masala ya dini vile vile na kuona masala kawaida ya kijumla, kwamba wametoa kipaumbele. Kama mfano mwaka huu ndio mwaka wetu wa kwanza kuadhimisha. Miaka ya nyuma iliyopita ilikuwa hatufanyi sherehe kama hizi, kuja hapa Kisonge watu kuandaa mahema, lakini tunaona mara hii mwito ulivyokuwa mkubwa baada ya mwaka jana kutangaziwa tu kuombwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais vile vile akasema jambo hili amelipitisha. Kwa hiyo mwaka huu tumeanza na kama hivi, nadhani ndo si mwaka huu tutakuwa ni endelevu, na tunaomba iwe hivyo, sababu vile vile tukiachilia mbali tu kwamba ni kukuza Uislamu, lakini hata kwamba hii siku imewekwa kwamba itakuwa ni siku special, itakuwa hakuna kazi, watu watakuwa ni holiday kama holiday nyingine za kiserikali. Basi imekuwa ni furaha vile vile hata kwa vijana kushangilia jambo hili kama Waislamu, kuja kuonyesha kwamba hili jambo sisi tumelipokea na tuna furaha nalo.
Kwa kweli sisi kama Wazanzibari wa Kiislamu tumeipokea kwa furaha hii siku, kwa sababu tunaona kwamba Mheshimiwa Rais ametuthamini na ametujali kwa upande wa dini yetu, kwa sababu tukiona kama hivyo, yani hatukuwahi kwa kweli siku kama hii kuwa ni siku ya mapumziko. Kwa tunaona kipekee ni namna gani Mheshimiwa Rais ameliona hili kuwa ni jambo zuri. Kwa na sisi kiufupi tumefurahi na tunashukuru. Nampongeza tena, nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili na kuweka kwa hii ni siku ya mapumziko, lakini pia nampongeza kwa mengine mengi ambayo anayafanya katika nchi yetu.
Nilivyosikia nimefurahi kwamba kutokana na nchi yetu pia ni nchi ya Kiislamu, lakini pia na rais wetu pia wa Kiislamu pia akajali umuhimu wa mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hiyo nimefurahi sana kusikia hivyo kutokana na mpya Muislamu. Kwa hiyo najisikia amani na faraja pia kukuta napata mapumziko siku ya mwaka mpya wa Kiislamu, kwa ni siku kubwa. Ni siku kuu. Hakuna rais ambaye aliwahi kusema hivyo isipokuwa yeye tu. Kwa hiyo anastahili sana kupongeza. Mimi nafurahia sana na nampa pongezi sana rais wetu Mwinyi kwa kutoa siku hii ya mapumziko kuwa ni siku ya mwaka mpya wa Kiislamu.
Kwa majina naitwa Muhammad Samir Zulfikar, ni mkazi wa Zanzibar Kikwajuni, Unguja. Hili jambo kwamba tumelipokea kwanza kwa furaha, na pia tumelipokea kama Waislamu, tarehe yetu ya Kiislamu huwa inajulikana na huwa inathaminiwa inavyotakiwa kuthaminiwa katika nchi yetu hii. Na pia tukiachana na hiyo swala la likizo, hii jambo la kuthaminiwa pekee ni furaha kwetu sisi, na hii jambo la likizo pia ni furaha ya pili.
Kwa maana mmekutana na furaha mbili.
Tumekutana na furaha mbili kwa pamoja, kwamba tarehe kujulikana na kuhifadhiwa na kuthaminiwa, na pia kuwekewa likizo kwa ajili ya kufurahikia huu mwaka mpya wetu wa Kiislamu.
Mimi naitwa Neema Suleiman Hemed, naishi Kibweni. Sisi tumelipokea kwa furaha kama Wazanzibari, kama Waislamu, kwa sababu Waislamu tumejua kama ni mwaka wetu uko recognized, unatambuliwa na rais kaliamua hilo kwa mapenzi ya kutupenda sisi wananchi wake.
Unahisi kwamba kutambulika kwa siku hii maalum ya Kiislamu kunaweza kuleta mafunzo, ishara yoyote manake katika Uislamu wetu, ama inaweza kuongeza kitu katika Uislamu?
Ndiyo yanaleta, kwa sababu kutambua mwaka mpya wa Kiislamu na ni jambo la muhimu, kwa sababu na sisi Waislamu ni kilio chetu, tunataka siku hii tupumzike, na vile vile tunaona kwamba na kuna wenzetu pia wanapumzika siku ya mwaka wao, kwa sababu na sisi tumefurahia.
Dasha. Tupo Darajani, msikiti wa Darajani, ubavuni mwa msikiti wa Darajani. Ni hatua nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ameichukua na kiukweli tumefurahika sana na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa hatua hii kubwa aliyoichukua ya kutambua mwaka wa Kiislamu kuwa ni mwaka wa kitaifa na kuifanya siku hii adhim kuwa ni siku ya kusherehekea Waislamu wa Zanzibar.
Unahisi ni kwa nini ni muhimu maadhimisho haya manake kwetu sisi kama Wazanzibari?
Unajua Waislamu tulio wengi wa Zanzibar inafikia hatua tunashindwa kufahamu mwaka wetu wa Kiislamu. Kwa hiyo kwa hatua hii ambayo Mheshimiwa Rais ameichukua itatufanya Waislamu tulio wengi tuweze kutambua siku, tarehe zetu za Kiislamu, miaka yetu ya Kiislamu vipi inakwenda, kwa sababu leo ukimkuta kijana ukamuuliza kuhusiana na tarehe ya Kiislamu atashindwa kukujibu. Japokuwa kuna watu wengi ambao siku hizi wanafanya kalenda zile za Kiislamu, lakini pengine mtu anatumiwa ujumbe katika WhatsApp wa kalenda, anaona anakerwa, pengine anaona hauna faida hata kudownload, hadownload kwa ajili ya kuangalia. Lakini kama itakuwa inajulikana kuhusiana na tarehe za Kiislamu, kwa hiyo kila Muislamu ambaye anaishi hapa Zanzibar ataiweka katika akili yake kuwa kumbe na sisi Waislamu tuna mwaka wetu wa Kiislamu na tunatakiwa tuufuate na tusherehekee itakapofikia mwaka mpya.
Mwaka mpya wa Kiislamu umekuwa na maadhimisho rasmi sasa, na nimekuwa ni nchi ya kwanza kwa Afrika na baadhi ya nchi nyingine duniani kuadhimisha siku hii na kuwa siku ya mapumziko. Nyinyi kama Wazanzibari mumepokea vipi maadhimisho ama siku hii Mheshimiwa Rais kuipitisha kuwa moja katika siku za mapumziko hapa Zanzibar?
Tumeipokea kwa mikono miwili na kwa furaha na kwa bashasha, kwa kujua umuhimu na nafasi na ukaribu utakaopelekea Waislamu kufahamu kalenda yao, kwa sababu Muislamu ana kalenda yake na anatakiwa aijue, aifuate, aishi nayo. Sasa ikiwa hatuna nyenzo za kuwafanya Waislamu wafahamu kalenda yao, ndio pale tutasambaratika, tuko hatujijui tuko mwezi ngapi wala tuko tarehe ngapi katika Kiislamu. Kwa tumefurahi kwamba tumewekewa kitu cha kuweza kutukumbusha na kuweza kuifahamu miezi yetu, ambapo kwamba ndio ibada zetu zimeambatanishwa na miezi hii ya Kiislamu.
Ismi Muzdalfat Haji. Tumeipokea vizuri kwa furaha na bashasha kwa rais wetu kutuwekea kwa siku ya mwaka mpya, yani kuwa ni siku ya mapumziko, kwa hakuna kazi ya aina yoyote, yani watu wapumzike. Na tumefurahi ili tujue mwaka mpya wa Kiislamu unaingia lini na unamalizika lini, na ili tuzifuatilie tarehe zote za mwaka mpya wa Kiislamu, ili tusijue kwanza leo tu na siku nyingine zinazoendelea, kama leo mwezi ngapi, mwezi mosi, mwezi ngapi, mpaka unafika.
Naitwa Shaban Muhammad, ni mkazi wa Mpendae. La, tena mimi nimefurahi sana kwa jambo kama hilo na nampongeza Mheshimiwa Rais wetu bwana, kwa sababu ujue jambo la kwanza, hii Zanzibar yetu ni kama 85% tuseme ni Waislamu. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu amzidishie, atuletee na mengine ya neema zaidi ya hayo.
Umejisikiaje kuupokea mwaka mpya wa Kiislamu?
Nimejisikia vizuri sana kupokea mwaka mpya wa Kiislamu kwa sababu mimi ni Muislamu.
Kwa nini? Mashaallah.
Jazakallahu khair.
Tunapongeza Rais wa Zanzibar kufanya mwaka mpya wa Islamu kwa siku ya mapumziko.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hakika wengi Waislamu tunaona tu kuna tarehe ya Hijiria, lakini hatujui tarehe hii ilikuwaje mpaka ikapatikana Na kuna nini ambacho wenzetu wa mwanzo waliona. Lakini kwa ufupi ni kwamba wakati Waislamu walipohamia Madina na wakapata nguvu, basi wakati wa utawala Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu, kwamba Waislamu washakuwa na himaya yao ya dola, kwa hiyo wakaona kuna haja sisi kwa tumehama katika ardhi ya watu ambao Allah akimshirikisha, leo tu katika Islamic State lazima tuwe na muda wetu na tarehe yetu na mwaka wetu. Kwa hiyo Saidina Umar akaweka shura, wakajadiliana, hatimaye wakaona kwamba tuchukue ile siku ambayo Mtume alihama kutoka Maka kuja Madina, hiyo ndo siku ambayo tarehe imeanza, ndo hatimaye tarehe ikaanza. Na hii inaonyesha kwamba Uislamu ni utawala, Uislamu ndo kila kitu. Kwa hiyo mambo yao yote Uislamu lazima uende kwa tarehe hii, na lazima ili sasa Uislamu uende kwa mazingira, lazima tarehe yao ijulikane. Kuna mambo mengi ambayo tunayafanya Uislamu yanahitaji tarehe ya Kiislamu. Tuna zaka, zaka ile kama hujatumia tarehe, maana huwezi kutoa zaka. Wanawake wana kaida. Sasa hali kama inakuwa haina tarehe maalum itakuwa ni vigumu. Kwa Saidina Umar wakati wake na watu wake wakaanzisha tarehe hii, ikaanza wakati mtu amehama, na leo tuna 1444, tunatarajia muda si mrefu 1445. Kwa Waislamu tuijue tarehe hii na tuipe nafasi katika maisha ya kila siku, tunaweza tutumie ili kuhuisha ile dhana ya wenzetu na sisi tuweze kutumia katika dola ya Kiislamu inshallah. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.